Pamoja na makundi mengine yenye uhitaji wa damu ambayo ni watoto wadogo na majeruhi wa ajali, lakini tatizo hilo kwa kina mama wajawazito limeonekana kuwa ni sugu kiasi ambacho limesababisha hospitali teule ya wilaya Biharamulo kuwa na uhitaji mkubwa wa uniti za damu.
Katika hospitali yetu uhitaji wa damu kwa mwezi kwa takwimu zilizopo ni kuanzia uniti 80 mpaka 90 kwa mwezi katika makundi ya watu matatu. Katika makundi yote ya matatu, kundi kubwa ni la wamama wajawazito. Changamoto kubwa ni elimu yenyewe kwa mama wajawazito, namna ya kuendelea kupata lishe bora wakati wana ujauzito. Jamii kutokuelewa kwamba huduma bora ya kimatibabu pindi mama mjamzito anapopata tatizo inapatikana hospitalini tu na kuanza kutumia labda njia za kienyeji kwa kutatua tatizo ambalo wanakuwepo nalo na ugonjwa ambao unawakabili kuliko kuja hospitalini. Kwa hiyo wanakuwa wanakuja hospitalini katika nyakati za mwisho sana za tatizo lao na kupelekea kuhitaji uchangiaji wa damu.
Mwamko kwa jamii ya watu wa Biharamulo juu ya uchangiaji wa damu ni mdogo na msaada mkubwa wa kupata uniti za damu ni kutoka kundi la wanafunzi.
Wanafunzi wakifunga, ile volunteerism ya wanajamii kuja kuchangia damu inakuwa ni kidogo sana, si ndio? Kwa hiyo tunategemea tupate trips za kwenda kuomba damu kwa wanafunzi pindi wanapokuwa wanafungua, na kwa hiyo tunakuwa na scarcity kidogo cha damu katika benki yetu ya damu katika hospitali yetu ya wilaya ya Biharamulo. Kama hospitali haina damu katika benki yake, njia kubwa ambayo tunaitumia ni kufanya referral kwa damu kwa hospitali zingine ambazo huyu mgonjwa anaweza akapata huduma ya damu ili kuweza kuongezea na kuokoa maisha yake.
Katika jitihada za kuokoa maisha ya watu wenye uhitaji wa damu, wafanyakazi katika mgodi wa Stamigold unaomilikiwa na serikali wamechangia damu kwa hiari na kufanikiwa kukusanya chupa 50 za damu.
Damu haitengenezwi, damu inatoka kwa binadamu, na tukiangalia takwimu za uchangiaji wa damu kitaifa sio nzuri sana, kwa hiyo inahitaji uhamasishaji. Kwa lengo kubwa ni kuendelea kuhamasisha jamii inayotuzunguka na taifa kwa ujumla. Tukaona ni kama Watanzania kuwasaidia ndugu zetu kuepusha na vifo visivyokuwa na ulazima kwa kukosa damu salama, basi sisi tunabudi kuanza kuchangia.
Watu kibao wanapata ajali, wakina mama wajawazito wana uhitaji wa damu, watoto. Kwa hiyo tumeona kama pia wanawake tuwe mfano, tujitoe katika kusaidia jamii yetu.
Sisi ni wabobezi wa usalama, tunahakikisha tunapeleka elimu kubwa sana kwa wafanyakazi kiasi kwamba tumekuwa na mafanikio makubwa sana katika masuala ya usalama. Kwa hata ajali ni ndogo sana toka tuanze operation ya mgodi wetu. Nadhani naweza kusema ni mgodi wa kwanza Tanzania ambapo mwaka wa fedha ulioisha hatukuwa na ajali yoyote kazini.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.